Nimesikia watu wengi wamezungumza hapa leo, na mimi nataka kutoa ilani niwaambie kwamba katika muhula wa kisiasa ama wa kupiga kura, watu wa Pwani, huu ndio utakuwa wa mwisho wa kuomba msaada huu 2022. Nataka niwaambie baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 sisi tutakuwa wenyewe katika serikali kujisaidia na kuamulia watu wetu wapewe nini. Na mimi nataka niwaambie katika serikali ya Raila Odinga nitakuwa kwa hiyo meza nikikaa kwa niaba ya watu wetu, na mtu akipiga meza na mimi napiga meza. Wakisema nasema, wakileta mbaya naleta mbaya, wakileta noma naleta noma. Ama hujasikia hiyo? Wakisema, wakileta mbaya, wakileta noma, kwa sababu jimbo letu la Pwani haliwezi tena kila mwaka kuomba tu. Sisi ni kuomba, oh, tuletee chakula cha msaada, oh, mashamba yetu yaenda, tutakuwa pale wenyewe. Na wewe Junet ukaa ukijua baada ya Raila Odinga mimi nitakuwa rais, wewe nitakupatia waziri wewe. Takutafutia waziri moja hivi ukae hapo. Lakini sisi tunamuunga Raila, tumemuunga Raila miaka nenda miaka rudi. Na mimi najua kama kuna wakati umekaribia ni sasa. Tumeenda tukaangalia, tumepigwa mawe na wale ambao wanadharau handshake, wanasema handshake, mimi nilikuwa mnoko. Watu wa Jubilee walikuwa wengi Mombasa mpaka niwachilie njocho mbaya sana. Na kama baba hakushikana nao mkono mpaka leo ingekuwa noma, ama mjui hiyo. Lakini tulisikiza ushauri wa baba kwamba tupate amani, taifa letu lisonge mbele, sivyo? Tukafata amri ya baba. Sisi ni wana loyal soldiers of Raila Odinga. We followed him because we know he means well for the country. Sahii wameenjoy amani na William Ruto, usitubebe ufala my friend. Wewe una mdomo wa kuongea mambo ya chakula wewe? Kwenda zako wewe. You have the audacity. You have the audacity ati kukaa kwa press conference useme bei ya chakula imepanda. Sisi tunajua wakulima kwanza wanataka shamba ambaye wewe unailenga na unapita nayo. Wakulima wanataka maji ya kupalilia miti, maji mabwawa yakijengwa, pesa munaramba munaenda nazo. Ama mjui hiyo? Mahindi yakivunwa yakiwekwa katika silo ama katika magala, unayafata, munayaramba, munapita nayo. Ama muone hiyo? Mbolea ambaye ingefanya mkulima ameze apande chakula kikue haraka, ikija munapita nayo. How then do you expect the cost of food in our country to be low? How? Yawezekana hiyo? Wewe mashamba wapita nayo, mbolea wapita nayo, mabwawa ya maji wapita nayo, vyakula katika magala wapita navyo, alafu wewe wasimama press conference kusema bei impanda. Wewe namna gani wewe bana? Kama tafuta mafala tafuta kwengine, sio sisi. Tukubaliane hapo. Na mimi naambia ndugu zangu, yoyote anayekuja jimbo letu la Pwani akakwambia umwache Raila leo, hatupendi. Hatupendi. Tumekaa na Raila kwa mvua, kwa jua, kwa dhiki, kwa furaha, shida hapa pale, mpaka saa ile anaenda kutoboa, unatuambia tumwache? Inawezekana hiyo? Inawezekana. Mimi najua Raila anaenda sahihi, na nina imani tarehe 9 mwezi wa 8 ataapishwa kama rais wa 5 wa taifa la Kenya, mjue hiyo. Na sisi jimbo la Pwani tutakuwa washirika. Ndio hapo sasa bandari itakuwa yetu, bandari ya Shimoni itakuwa yetu, tujenge bandari kule Kilifi hiyo yetu. Kazi zote Biksa hapa watu wetu wawe wa kwanza kufaidika, iwe yao, ama namna gani?
Barabara ile bandari ya Lamu mzee, mkiingia hivi lazima watu wa Lamu pia wapate pale hiyo share ya port huko, sivyo? Ili watu wetu pia waendelee kiuchumi. Hata hapa pesa za Shimba Hills zinafaa zipatie watu wa hapa, hii paki ya wanyama hapa wanafaa ndio waanze kupata pesa hapo. Mnapata hizo pesa nyinyi? Hayo yote mimi nawaambia, wakiunda serikali tu mimi niko hapo ndani. Akiingia mzee ashaapishwa, mimi Raila Amolo, akishaapa tu kule Kasarani, akielekea State House niko nyuma yake, naambia baba, tulikuwa Kinango, wakumbuka ulipromise kiwanda cha maziwa baba, na mimi nataka nirudi hapa nipeane na watu wangu ile vitu ambao wanastahili, sivyo? Na let it be known, Mkenya yoyote ajue mpwani haombi. We are not begging my friend, tuko katika nchi yetu sisi, ama namna gani? Ni Mkenya kama Mkenya mwingine yoyote. Ndio maana mimi niko na confidence, mimi niko na confidence kwamba Raila Odinga akikuwa rais wa taifa hili atafungua njia, ataunganisha Wakenya, atafanya barabara ikuwe nywe, ndio sisi wengine wa kutoka makabila machache tutakuwa nafasi ya kuongoza nchi hii. That is why I'm saying after Raila Odinga becomes president, I am next, my friend. But we must do all that we can today. Yale yote tunafaa tufanye nini leo? Ndio mzee atoboe, sivyo? Mzee afanye nini? Atoboe. Tuko na shida mingi ambayo tunataka kuzitatua sisi. Mimi sitaki kurudi tena Kinango, nimekuja miaka mingi hapa. Nimekuja tangu Gonzirai ni mjumbe hapa. Hata jana niliambia atakuwa hapo, lakini apiga simu asema hawezi, yuko safari Nairobi. I want to tell you I came here. Na kila siku nikija Kinango mimi aidha ni mchango wa chakula ama wa kujenga shule. That must change. Ama sivyo? Sibadilike. Na mimi najua ikiwa Raila Odinga atakuwa rais mwaka wa kwanza wa pili, hii Kinango itabadilika kikamilifu. Kwani kuna tofauti gani Kinango na nchi nyingine? Si namna hiyo. Ile ahadi yangu nawapa mimi kwamba mimi, mnajua mimi nikiamua kuwa mnoko naweza kuwa mnoko mbaya sana mimi. Si mnajua hivyo? Nikiamua kuwa mnoko, hey, nikiamua, na mimi nawaambia, nawapa ahadi yangu, I will make sure yale yote ambayo yamesemwa hapa na kwengine kokote, hasusan ya kuweka usawa wa kitaifa kwa Wakenya, I will be in the far front my friend, kuhakikisha kwamba yamefanyika, sivyo? So mimi nataka kuambia wale ndugu zetu ambao wanazungumzia bei ya chakula, wacheni kuiba mashamba ndio washamba wakulime. Wacheni kuiba mbolea ndio wakulima watumie mbolea. Wacheni kuiba mahindi ya kuweka kwa magala ndio watu wapate mahindi ya ziada ya kutosha, sivyo? Lakini usitupigie PR. Mimi nataka nimalizie nikisema, kwani nyinyi hamjui William Ruto amekuwa naibu wa rais kwa miaka mingapi? Hamjui? Amekuwa naibu wa rais kuanzia mwaka wa 2013. Sasa hii tuko mwaka wa 2022. Yaani wewe unafikiria sisi hatujui kuhesabu? Umeenda mwaka wa 2013, ukaenda, ukaenda, miaka imepita, mwaka wa 2022 umerudi Kinango na unaambia watu utawapatia wheelbarrow. Kwenda zako wewe, akwende. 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 Yaani wewe umekalia kiti cha pili cha kitaifa katika nchi yetu kwa miaka 10. Umeenda zako, umerudi hapa na unaletea watu wetu wheelbarrow. Usituchezee bwana. Asitujaribu. Na mimi nimemwambia hata ni vile Babu Owino amesema hapa, hawezi fika kwa baba bila kupita huku kwetu hapa. Hapa hapiti. Akija hivi hapiti hapa kumfikia baba, sivyo? So nawauliza wana Kinango, mtaepuka na fitina mbaya za kuwashawishi muende na watu ambaye hawana historia ya kutenda mema na muunge mkono Raila Odinga? Tutatembea pamoja. Tumekubaliana. Wale watu ambao watapigia kura Raila Odinga wanaonyesha kwa mkono na maina na hesabu mimi. Kule nyuma ya tent mnasia wale pia. Huku hata huku. Nakubali. Sasa Tuko tayari kusikia sauti ya baba. Tuko